Kwa mara ya kwanza zaidi ya wanafunzi 12,000 wamepata alama zaidi ya 400 katika mtihani huo wa KCPE. Akitangaza matokeo hayo, Waziri Amina Mohamed amesema wanafunzi wawili bora zaidi walipata alama 453 huku kukiwa na visa vinne pekee vya udanganyifu na matokeo ya wanafunzi waliohusika yakifutiliwa mbali.
Siku 18 tangu kukamilika kwa mtihani wa KCPE, matokeo ya wanafunzi milioni 1,052 yametolewa yakiashiria matokeo bora zaidi tangu mwaka 2001 mitihani ya alama 500 jumla ilipoanzishwa. Wanafunzi wawili bora wakipata alama 453 ikilinganishwa na alama 455 mwaka uliopita. Wanafunzi 12,273 wakipata kati ya alama 400 hadi 453, idadi ya juu zaidi ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita. Matokeo ya mwaka huu yakionyesha taswira sawia na mwaka uliopita, ambapo idadi kubwa ya wanafunzi zaidi ya nusu milioni ilipata alama kati ya 201 na 300. Wanafunzi 2177 nao wakiwa na chini ya alama 100, ikiwa ni maana ya matokeo ya chini ya asilimia 20 kwa kila somo. Lakini Wizara ya Elimu ikisisitiza kila mtahiniwa atapata nafasi katika kidato cha kwanza na nafasi hizo zitaanza kutolewa tarehe 3 mwezi ujao.
The ministry has already conducted a mapping of vacancies in all categories of schools. We are ready to admit more learners under the free day secondary education program. The ministry will work with relevant agencies to ensure that no candidate misses a place in secondary school.
Matokeo hayo yanatangazwa wakati ambapo kumekuwa na kampeni kabambe ya kukabiliana na visa vya wizi na udanganyifu katika mitihani. Mwaka huu ni wanafunzi wanne pekee ambao matokeo yao yamefutiliwa mbali.
I think a child should be appreciated for his ability. Talking from the point of view of being a doctor, I know that the brains are not the same.
Wanafunzi wakipata matokeo yao kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 20076. Kufikia sikukuu ya Krismasi, watahiniwa wanatarajiwa kupata barua zao za mwaliko kutoka shule mbalimbali. Aidha, watakuwa wanafunzi katika shule za upili mapema Januari mwaka ujao. Sam Gituku, Citizen Nipashe.